Kwa hapa na ameshikilia kadi yake na amekabidhiwa rasmi gari yake. Hongera sana Masha.
Asante sana.
Unawaambia nini Watanzania ambao mwanzoni walikuwa wanakejeli kwamba gari haujapewa na ile gari ni ya mchongo?
Mungu wangu, yani kwanza kabisa nikwambie kitu kimoja. Mimi ni star. Kwa hiyo kuongelewa ni lazima. Yaani chochote nitachokifanya lazima watu waongee kwa sababu mimi ni MASHALOVE, ni manyunyu. Umeshanielewa? Gari kadi hii hapa hiyo wameweka vizuri wasome jina, naitwa Masha Ali Ngubi. Upo. Hii hapa nimezawadiwa na bosi zangu. Ile pale pia nimeagiza katika ofisi na kadi yake ipo hapa ndani, bosi ataitoa. Upo. Kwa hiyo ukitaka kuagiza gari na washauri wa Tanzania waje kwetu hapa, tunawaagizia gari kwa uaminifu mkubwa. Mimi nilifanywa surprise sababu nilikuwa nahangaika, bosi alikuwa anahangaika kutoa Vanguard, anahangaika kuitoa Vanguard. Tunahangaika wote na Moze, tunahangaika, lakini kumbe bosi alikuwa kashaniagizia Alphard sababu ananijua mimi napenda gari, napenda Alphard kutokana na kuaga na chura wenzangu. Maana mimi chura superstar, lakini pia nina chura wenzangu. Tunapiga kelele! Kadi tunayo, hatuna kadi. Shindi bosi kaifanya hajaifanya Selemani Kimomwe. Piga kelele kwa Selemani Kimomwe.
Sawa Masha, tumeiona sasa gari labda tutegemee nini kutoka kwa MASHALOVE sasa? Tushapewa gari Masha, sasa hivi michongo itakuwa inaenda kama kawaida.
Yaani kabisa, yani kwanza michongo ndio itazidi kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi kwa shida. Umenielewa? Lakini sasa hivi nataka nimuahidi, yani si waahidi wa Tanzania. Nataka nimuahidi bosi wangu Selemani Kimomwe, nataka nimuahidi mkurugenzi Yusufu Kimomwe, wote hapa niko nao. Na waahidi nitafanya kazi kwa ukubwa kushinda vile nilivyokuwa nafanya. Umeshanielewa? Yaani mimi popote utaponikuta natangaza Kimomwe Motors. Wamenipa gari kwa sababu yani sio gari imekatwa kwanza, watu watakuwa wajue hii gari sio kama nimekatwa hela yangu kwenye mkataba. Watakuwa wajue hilo swala. Bosi, nimekatwa hela yangu mkataba, mimi nageukia kule. Nimepewa zawadi jamani kwa ajili ya birthday yangu. Kadi inasoma hapo MASHALOVE, Masha Ali Ngubi. Tanzania anataka kwa sauti. Sasa Kimomwe alivyoweza. Ah, bwana.
Mkurugenzi, una lipi la kumwambia MASHALOVE sasa? Umeshampatia kadi yake ya gari. Hii ni zawadi yake, riziki yake, kile ambacho amemjalia Mwenyezi Mungu. Una lipi la kumwambia?
Mimi ninachomwambia ni kwamba afanye kazi, kwa sababu kazi ndio kila kitu. Kazi unapopambana mjini, kila mtu anaona matokeo ya kazi yako. Kwa maana hiyo tulichokifanya hapa ni baada ya kuona kwamba Masha anajituma, Masha anapambana, na huwa tukitaka kwenda kwenye matangazo tunapata shida. Kwa hiyo tukaona bora tutafute gari aina Alphard ambayo itatumika vile vile kwenda kwenye matangazo mtaani, sehemu yoyote ile, pamoja na watu wake. Watu wake mnajua, mnawafahamu, chura wale. Kwa hiyo itawajaza pale ndani. Walikuwa wanachukua vibajaji, sasa hivi hakuna tena cha bajaji.
Mkurugenzi, labda kwa haraka haraka, Alphard imegharimu kama gharama shilingi ngapi?
Ile ni milioni 24.
Pamoja na Vanguard, kwa sababu amesema amenunua zote hapo.
Vanguard iko kwenye milioni 40 na kitu hivi.
Kwa jumla hapo zote hizo gari mbili anakuwa amemiliki kama shilingi ngapi hivi kuzipata zote?
Hela nyingi sana.
Sijakusikia hapo umesema? So umesema?
Hiyo 35 alitoa Kamo Iyobo kaka. Lakini milioni 10 alitoa bosi.
Kuongeza kuipata gari gani hapo? Vanguard, Alphard?
Vanguard yani. Kwa sababu hiyo Vanguard imeagiziwa hapa ofisini.
Kwa haraka haraka Masha, sasa hivi unamiliki magari mawili.
Mawili. Leo ni sherehe ya Alphard.
Alphard na Vanguard.
Ehe. Yote yametoka Kimomwe Motors. Yote sasa tutaagiza. Mimi ni balozi, nitaenda kampuni nyingine kuagiza nani gari? Eti kweli bosi.
Labda Masha, kwa kuweka sawa wale watu ambao huenda katika harakati zako wewe mwenyewe ambazo zinakuletea faida kama hivi kupata magari, wanakuona kama Masha amechanganyikiwa. Hata sometime unapokuwa na wapenzi wanasema da, huyu mpenzi alikuwa naye Masha hajaona wanawake kuwa naye, kwamba hemu unaweza kuongea kitu gani? Lakini ukiangalia kwa upande wa pili kuna mafanikio.
Mimi kwanza kabisa katika maisha yangu sijawahi kufagiliaga mapenzi. Mwanamume
Hela nyingi sana.
hiyo 35 alitoa Kamo Iyobo kaka. Lakini milioni 10 alitoa bosi. Vanguard yani. Kwa sababu hiyo Vanguard imeagiziwa hapa ofisini. Mawili. Leo ni sherehe ya Alphard. Ehe.
Tumetoka Kimomwe.
Yote yametoka Kimomwe Motors. Yote sasa tutaagiza. Mimi ni balozi, nitaenda kampuni nyingine kuagiza nani gari? Eti kweli bosi.
Hapa.
Labda Masha, kwa kuweka sawa wale watu ambao huenda katika harakati zako wewe mwenyewe ambazo zinakuletea faida kama hivi kupata magari, wanakuona kama Masha amechanganyikiwa. Hata sometime unapokuwa na wapenzi wanasema da, huyu mpenzi alikuwa naye Masha hajaona wanawake kuwa naye, kwamba hemu unaweza kuongea kitu gani? Lakini ukiangalia kwa upande wa pili kuna mafanikio.
Mimi kwanza kabisa katika maisha yangu sijawahi kufagiliaga mapenzi. Mwanamume akija aje, kama atataka ataukataa umasha wangu aondoke.
Kwa sababu mwisho wa siku nalipa kodi kupitia haya manyonyo yangu na kupitia huyu Masha ambaye chizo wanamuona wao. Nakula, familia yangu inakula kwa sababu ya mimi mwenyewe kuwa Masha. Sijawahi kula kwa sababu ya mwanaume toka nimekuwa Masha. Sijawahi, hiyo nakataa. Yaani mwanamume yote ambaye niko naye katika mahusiano hajawahi, yani si nisemeje, nashindwa hata kujielezea. Kwanza mimi sinaga hata mahusiano.
Hujawahi kumdangia.
Na sijawahi kumdangia nikataka anipe hela. Bosi, lakini si message za kodi ziko kibao, maana naweza nikazitoa hapa.
Ah, of course.
Naweza nikazitoa message za kodi, nikipiga simu kodi analipa nani nyumbani?
Eh?
Kodi analipa nani? Maana sema mimi nageukia huko. Mtaniita mbwa, nimekaa hapa. Sitaki kuitwa mbwa.
Wewe kila kitu ni wewe, sisi tunajua wewe ni kila kitu.
Mimi ni balozi mzuri na ndio maana mpaka kampuni kubwa kama hii Kimomo Motors ni kampuni yangu kubwa ambayo katika biashara ninazotangaza. Maana mimi natangazaga biashara, ni balozi wa wafanya biashara wadogo wadogo. Lakini hii ni kampuni kubwa. Umenielewa? Leo hii imeniheshimisha niko hapa.
Neno moja kwa wale ambao waliibua maneno kwamba yale magari Masha ni kiki na vitu kama hivyo.
Hapana, mimi sina, nawaombea tu. Nawaombea dua. Ujumbe huu nilipewa na Mzee Yobo. Nawaombea dua, waombe, ombeni nanyi mtapata. Muache makasiriko.
Sawa bana. Director wa Kimomwe Motors, kumekuwa kuna mambo mengi.
Alo rekodi hiyo kabla bado. Naomba kipande mkifupi.
Sawa, kumekuwa kuna mambo mengi sana.
Nikiona kwenye
This time umempa kadi MashaLove na kumheshimisha rasmi kwamba huu ni barozi na sio barozi tu, amekuwa ni mwanafamilia. That's why kazi anayoifanya mmeamua kumpongeza. Una neno gani la kumtia nguvu Masha maybe, na nilisikia pengine hata jibu pia inaweza ikahusika kwa sababu kuna jibu imekuja hapa na inaambaamba tu, nani apewe hajulikani.
Sisi tunashukuru kwa sababu Masha amekuwa akipambana sana. Yaani alikuwa anapambana sana. Unajua nafikia hatua yani unamuonea huruma gharama alizokuwa anaingia, akiwa na issue labda kwenda kufanya matangazo nje labda ya ofisi, inabidi awakusanye watu wake wakutane nyumbani, wakitoka hapo waanze kukodi tena magari, waende tena location kwa ajili ya kufanya nani, kushuti matangazo. Tukaona hichi kitu sio sawa. Huwezi kuwa balozi wa kampuni kubwa kama Kimomwe Motors alafu unaanza tena kukodisha magari, mnaanza kupanda bajaji. Kuna wakati mwingine wanaweza wakawa wamevaa t-shirt za brand ya logo yenye Kimomwe Motors. Sasa huwezi mtu umevaa brand ya Kimomwe Motors alafu unaenda unapanda bajaji, kiukweli inakuwa haipendezi. Kwa maana sisi kama Kimomwe Motors tukaona kwenye birthday yake tuamue kumzawadia gari ambayo yeye mwenyewe alikuwa kila siku anaihitaji, umeona. Na hata leo tulikuwa tunapiga story, nikawa najaribu kumwambia kwamba huenda labda ikatokea labda siku akataka labda kuiuza Alpha, akaniambia wewe bosi ishia hapo hapo, mimi nitakufa nayo, kwa sababu mimi binafsi inanirahisishia, inanipunguzia gharama kwenye kazi zangu. Umeshanielewa? Tukio lile lilivyotokea, maneno yalikuwa ni mengi sana, umeona eh? Maneno yalikuwa ni mengi, imeambiwa sijui hii gari ya mchongo, sijui kadi, sijui imepanda, kimeenda, kimerudi. Mimi juu mpaka nadhani ilikuwa ni siku ya Jumanne nilipigiwa mpaka simu na nanili wa ICU. Wammasha amenipigia simu usiku saa 5 usiku. Napigiwa simu nasikia kina Juma Lokole wanaongea, kina Kusa. Umeona? Akasema anyway, nikawaeleza ukweli kwamba subirieni muda utakapofika yeye mwenyewe ataposti kadi, ataweka kila kitu kitakuwa kiko official. Kwa hiyo yani hichi kitu wala sio cha mchongo. Nasema yani kama ni maneno, maneno yameisha, maneno yamefika mwisho, na wakituuzi tena nikikasirika naweza nikaenda nikampa na ile jipu pale nje kabisa. Au unasemaje Don dada?
Bora ukanipe jipu hiyo.
Eh? Nikupe jipu ukashengeshe mtaani.
Hapana, nataka jipu.
Naam?
Nataka jipu.
Nilipigiwa simu saa ilikuwa saa 5 za usiku kwenye kipindi cha ICU.
Juma Lokole umemsahau. Juma Lokole alikuwa anakuja kula pilau.
Walikuwa na Juma.
Juma Lokole kadi umeziona kwa ufasaha.
Umeona?
Alfa diko baba jamani. Na yeye ndo kaikabuki.
Maybe tuonge.
Huyo huyo Juma amechamba sina kadi, lakini yeye ndo kaikabuki ya gari. Akasema kwamba oh, kesho na kesho kutwa na kanisafiri. Yaani yeye ndo anataka akalizindue hilo gari jamani. Sasa alisema kadi sina. Mai wapi?